Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamea waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, tupe faraja na matumaini wakati huu mgumu, tunapokumbuka mama wetu, gogo wetu ambaye Baba Mwenyezi ulimwita kwako. Fariji mtumishi wako Mama Margaret pamoja na dada zake na ndugu zake, hata Baba Mwenyezi na watoto na wajukuu. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako ututie moyo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Leo nataka niseme maneno yaliyo katika kitabu cha Nabii Isaya 29 na mstari wa 11. Biblia inasema, najua mawazo ninayowazia, asema Bwana wa majeshi, sio mawazo ya kuwaangamiza, ni mawazo ya kuwapa amani na matumaini katika siku za mbele. Wakati kama huu tunajiuliza mipango gani ziko dunia hii? Tumepoteza mpendwa wetu, na iko mipango mingi dunia hii, lakini mipango ambayo ni ya baraka ni mipango ya Mungu. Kitu cha kwanza, hata wakati huu wa majonzi tunajua ya kwamba mpango ya Mungu iko na baraka, kwa sababu kitu cha kwanza sio mpango ya kutuangamiza. Wanadamu wanaweza panga kutuangamiza. Dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi, mpango wa dhambi ni kutuangamiza, lakini mpango wa Mungu ni kutusamehe. Mpango wa Mungu ni kutupa matumaini. Mpango wa Mungu ni hata tukiwa na msiba anatufariji na anatupa mawazo mazuri. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni vizuri tujue Mungu atupangii mabaya. Hata wakati kama huu Mungu ako na mpango wake kwa maisha ya kila mmoja, na ameweka siku ambaye kila mtu ataondoka. Kitu cha pili, mpango wa Mungu ni kutupa amani. Hata wakati tuko na majonzi, anatupa amani ipitayo fahamu zote. Yeye anatufariji na anatupa matumaini. Mpango wa Mungu ni kutupa amani. Jambo la tatu, mpango wa Mungu ni kutupa matumaini kwa siku zijazo. Hii dunia mambo mengi inatuvunja moyo, lakini mpango wa Mungu ni kutupa matumaini, na matumaini ambayo Mungu anatupa ni ya kwamba tutarithi ufalme wa Mungu. Anatupa matumaini ya msamaha wa dhambi. Anatupa matumaini ya kwamba tutaweza mambo yote kupitia kwa Kristo atutiaye nguvu. Kwa hivyo mama, ingia kila siku kwa mpango wa Mungu, sio mpango wa kuangamiza, sio mpango wa chochote, ni mpango wa kukupa amani na matumaini. Naomba katika mipango zote Mungu akupe matumaini. Gogo, Mungu alikuwezesha ukamuona kwa miaka hiyo yote, aliwahudumia, aliwatia moyo, aliwasaidia, na hata pia alionyesha upendo, na hata Mungu akakuwezesha ukapata nafasi ya kuona ubatizo wake juzi, ukaona yeye kuthibitishwa na pia kukaribishwa kwa Mothers Union. Ilikuwa ni mpango wa Mungu, mpango wake si wa kuharibu. Na kwa kila mmoja wenu tuingie kwa mpango wa Mungu na tuombe. Baba mwema, tuacha mpango wako uwe juu ya familia hii, ikiwa pamoja na mama wakati huu mgumu, Na watoto na wajukuu na wote wa familia, katika mipango uwatangulie. Faraja yako iwe juu yao, ukiwaongoza na kuwafanikisha. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.